The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 2 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema nuru ya haki yake. Nuru ya haki yake. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao muonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, Bwana Yesu alisema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Inabeba ufanano na yale tuliyosoma katika andiko letu la ufunguzi. Katika Isaya sura ya 60 mstari wa 2, nabii alitabiri, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Wow. Katika Kristo Yesu utukufu wa Bwana unakaa ndani yetu kwa wingi sana, kiasi kwamba neno linatangaza kwamba sisi ni utukufu wake. Wow. Sisi ni nuru ya haki yake katika ulimwengu wa giza na usio na matumaini. Haleluya. Haijalishi giza na matatizo yaliyopo ulimwenguni ni yapi, wewe ndiye suluhisho na tumaini ambalo ulimwengu unahitaji. Bwana Yesu alisema katika Yohana sura ya 9 mstari wa 5, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 inasema, kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Haleluya. Dhiki na magumu katika ulimwengu wa leo ni fursa zako za kuangaza na kudhihirisha utukufu na nuru ya haki yake. Wow. Mchungaji anaendelea kwa kusema, madam uko ulimwenguni, wewe ni nuru ya ulimwengu. Nuru huleta mwelekeo. Wewe ndiye wa kuonyesha ulimwengu jinsi ya kuishi, nini cha kufanya na jinsi ya kufanikiwa katikati ya giza. Katika Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Yesu alisema, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tena inatukumbusha maneno ya nabii Isaya katika Isaya sura ya 9 mstari wa 2, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia.
Wow. Ndiyo, kupitia kwako wanaona nuru hii kuu. Hiyo ndiyo huduma yako, kuwageuza kutoka gizani na kuwaingiza kwenye nuru, na kutoka katika nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Hii ni Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 18. Mchungaji anamalizia kwa kusema, hakuna nuru kuu kuliko nuru ya haki yake, na sisi ni wabebaji wa haki yake, tukiipeleka nuru ya Injili hadi miisho ya dunia. Mungu asifiwe. Haleluya. Kuna ukiri hapa, utanifuatisha. Sema, mimi ni mbebaji wa haki yake, nikieneza nuru ya Injili ambayo nimepewa amana hadi miisho ya dunia. Kupitia mimi ulimwengu unalisikia neno na kupokea nuru ya Injili na kugeuzwa kutoka gizani hadi nuruni na kurushiwa kwenye urithi wao katika ufalme wa nuru. Amina. Wow. Ninaamini Rhapsody hii imekubaliki. Ninakualika mfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema, E Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 16 hadi wa 18, Mathayo sura 24 mstari wa 14 na Marko sura ya 16 mstari wa 15 na mstari wa 16. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Umebarikiwa sana. Haleluya.